Tupo katika wiki ya maadhimisho ya miaka 60 ya nchi yetu, na kauli mbiu ya sherehe hizi ni miaka 60 ya uhuru, Tanzania imara, kazi iendelee. Kwa upande wa hapa Dodoma na chuo chetu pamoja na vyuo rafiki na majirani, tumepewa mada moja ambayo inasema kuelekea kwenye kupatikana kwa ardhi na makazi nafuu kwa kaya zenye kipato cha chini miaka 60 baada ya uhuru.
Kwa namna ya pekee nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya hasa katika sekta yetu ya elimu. Mheshimiwa Rais amekuwa nguzo imara katika kuona elimu ya Tanzania inakuwa bora. Lakini kwa namna ya pekee kwa hivi karibuni kwa kufanya uamuzi wa kumuinua mtoto wa kike, hasa kwa kuwaruhusu wale waliopata changamoto kuendelea na masomo baada ya kupata ujauzito. Hii ni hatua kubwa sana katika ukombozi wa watoto wetu wa kike. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na vyuo vingi vya binafsi na vile vya serikali na taasisi nyingi za elimu ya juu ikiwemo Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ni matokeo ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania. Chuo Kikuu cha Dodoma kimeweza kutatua changamoto mbalimbali ya serikali kwa kudahili wanafunzi wengi na kusaidia kupunguza changamoto ya wanafunzi kukosa elimu ya juu. Katika mwaka wa masomo 2021-2022, Chuo Kikuu cha Dodoma kimeweza kudahili jumla ya wanafunzi 35,000, idadi ambayo haijawahi kufikiwa tangu kuanzishwa kwa chuo hiki mwaka 2007.
Mheshimiwa Makamu Mkuu wa Chuo na viongozi wote. La kwanza, nimesimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa kukushukuru wewe, management yako na familia nzima ya UDOM kwa kuona ninastahili kuja kwenye jambo hili kubwa kabisa kwenye hii wiki muhimu sana kwenye nchi yetu. Dodoma ni makao makuu ya nchi, viongozi wako wengi, lakini iliwapendeza ninyi watu wa UDOM kuona miongoni mwa hao wengi pengine mimi nastahili kuja kushiriki na ninyi kwenye siku hii muhimu sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kwanza tumefurahi sana kwa ujio wako siku ya leo. Pamoja na kuwa na shughuli nyingi, lakini umeweza kukubali, umejitoa, umeacha majukumu yako yaliyo mbele yako, umeamua kuja kushiriki nasi kwenye kongamano letu leo la kuelekea tarehe ile ambayo tulipata uhuru, yani tarehe 9 Disemba.
Jamani,